Mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani Taifa ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni ameagiza kukamatwa kwa mmiliki wa lori la kampuni ya Azania iliyosababisha ajali mkoani Mbeya mwishoni mwa wiki hii na kusababisha vifo vya watu 15 na kujeruhi wengine 13. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anakuja na taarifa kamili.
Kauli ya Masauni inatolewa mara baada ya kufika eneo la tukio katika mlima Igawilo akiongozana na naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa. Hii ni baada ya mmiliki kushindwa kuwasilisha nyaraka muhimu zikiwemo za usajili kutoka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA.
Kushindwa kututhibitishia juu haya mambo hili, juu kwamba gari ilikuwa inatembea ikiwa nzima au juu kwamba dereva alikuwa anaendesha alikuwa mzima. Natoa maelekezo sasa hivi, mmiliki wa hii gari leo asilale kwake, wamkamate, umweke ndani, aende akashtakiwe, na kama ameshindwa kuprove kwetu sisi hapa, akaprove mahakamani.
Maeneo yote ambayo mteremko imekuwa ni mirefu na mikali, tujaribu kuangalia namna ya kuongeza ule upana wa barabara, kwa maana kuwa na ile climbing lane, ili tupunguze ile namna ambavyo magari yanasogelea magari makubwa, kwa maana ya kuwa na foleni.
Lakini pia kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Fortunus Muslim akawataka madereva kuzingatia sheria za usalama wawapo barabarani.
Inaonekana kwamba wakati anaanza mteremko aliteremka akiwa na gia ndogo. Sasa baada ya gari kuwa limechanganya, akawa analazimisha kutoka kwenye gia ndogo kwenda kwenye gia kubwa.
Septemba 7 mwaka huu ni siku ambayo haitaweza kusahaulika kwa ndugu na jamaa waliopoteza ndugu zao kwenye ajali iliyoua watu 15, ikiwa ni miezi miwili tu kupita tangu kutokea kwa ajali nyingine iliyoua watu zaidi ya 40. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.